Kubwa hapa kwenu ninalotaka kulisisitiza mimi ni moja tu. Kumekuwa kule nyuma na changamoto, fedha zikikusanywa, mkikusanya fedha mnatumia kabisa. Fedha ikikusanywa inatumiwa. Hasa lile jambo limeshaisha. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7, fedha zote zinazokusanywa kama alivyosema afisa mipango lazima ziende benki, alafu zitatumika zikitoka benki, lakini lazima ziingizwe kwenye mfumo. Walimu wakuu wanajua swala la mfumo, waganga wafawizi wanajua, wakuu wa vituo vya kutolea huduma kwa maana vituo vya afya wanajua hilo. Kwa hiyo sio swala geni, na nina imani hata watendaji mtakuwa mnalifahamu. Kwa hiyo wote mnalifahamu hili. Kwa hiyo sio swala geni. Lengo la serikali ni kudhibiti mapato ya serikali. Kadri serikali inavyoona kuna sehemu kuna maboresho yanatakiwa yafanyike, inaendelea kufanya maboresho. Kwa hiyo haya yanayofanyika ni maboresho. Mwanzoni yanakuwa magumu kweli, lakini hata kama yanakuwa magumu utayazoea tu. Ilikuwa ngumu hata kwa upande wa halmashauri watu kuanza kutumia mfumo wa malipo. Hata halmashauri ukirudi kule nyuma, fedha ilikuwa ikikusanywa, malipo yanapoandaliwa, hata vocha zilikuwa zinaandikwa kwa mkono, afisa utumishi inaandikwa kwa mkono. Nyinyi mnajua hundi ilikuwa inaandikwa kwa mkono, unakabidhiwa hundi yako mkononi, unaenda benki, unaendelea na utaratibu mwingine. Lakini tulishatoka kule na mpaka sasa tulifikia hatua ya kuacha hata kuandika hundi kufika halmashauri. Na hii inapoenda, kadri tunapoenda kule chini, haya mnayoyaona juu huku yanafanyika ndio yanayoenda kufanyika kule chini. Kwa hiyo kwa mwaka tunaokuja huu sasa, lazima ofisi zetu za kata na vijiji zitumie mfumo wa FAS. Na mimi ningefurahi zaidi afisa mipango, hata miradi ile ambayo tunakuwa tuipeleke kule kwenye lower level ionekane huko. Ndivyo ilivyo. Miradi ile sitaki kabisa kukaa na miradi hapa halmashauri. Sitaki. Tunataka miradi yote inayotekelezwa kule fedha zije kwenu moja kwa moja. Hilo tumelianza hata kule Sangambi, Chapa anajua. Na ninachokitaka kingine bado, maamuzi yote yafanyike kule kwenu. Hakuna kuingiliwa kwenye kufanya maamuzi kutoka huko juu. Tunasema fedha zitakuja huko na zitatumika kwa utaratibu unaotumika sasa kwenye shule zetu, na hata ukienda kwenye vituo vya afya, kwenye zahanati, huo utaratibu unatumika sasa, na ndio tunaotaka. Na hata sasa mimi najenga pale, tunataka kujenga pale shule ya English Medium pale Chunya Kati, lakini hela nimeanza kuzitoa, nimepeleka kwenye kijiji cha Itewe. Lakini niwaombe watendaji, mnapoona kwenye maeneo yenu kuna changamoto yoyote ile kubwa ambayo unataka iingie kwenye bajeti, ni vyema kuwasiliana na afisa mipango mapema. Tuepushe migongano inayokuja baadaye, bajeti zimekamilika, watu wanaanza kugombea mradi. Imetupa shida sana Isangawana, Mafyeko, Isangawana, Mafyeko, lakini alikuwa la kwenu nyinyi, ilikuwa huku juu. Sasa nazungumza kwa ujumla, kitu kitakachokuwa kimepitishwa kwenye bajeti na wote tunakijua, tunatakiwa tuimbe wimbo wa aina moja wote, kwa sababu ni wote tulishirikiana kuandaa. Kwa nini wakati wa utekelezaji kuwe kunakuja shida tena? Najua changamoto watendaji wa kata wale waliobasalia wa pikipiki ni wangapi? Ni changamoto ile ya reallocation ya afisa mipango. Na nimesema Disemba ile allocation lazima reallocation kitu kimojawapo kifanyike ni kwa ajili ya pikipiki zao ili iweze kupatikana. Tunataka kuanzia Julai afisa mipango na afisa utumishi nianze kuona pikipiki za watendaji wa vijiji, sio wa kata. Kwa hiyo tunapokwenda mwaka ujao wa fedha, hata kama ni pikipiki 10 zianze kwa watendaji wa vijiji 10. Kama ni pikipiki 20 basi ziwekwe pikipiki 20 kwa ajili ya watendaji wa vijiji 20. Na kwa nini kwa ukubwa wa wilaya yetu kama ni vijiji viko 40 na kitu, nafikiri ni ndani ya miaka miwili pikipiki afisa utumishi wao wampata watendaji wetu wa vijiji wote. Na utaratibu tutakwenda nao ule ule kama walivyopewa watendaji wa kata, ukipewa, ili ndani ya muda mfupi tuwe tumemaliza zoezi la pikipiki kwa watendaji wa vijiji na watendaji wa kata wote. Kwa hiyo tunataka mwaka huu tunaomalizia watendaji wa kata, hii biashara iwe imeisha, twende kwa watendaji wa vijiji. Na baada ya hapo tuangalie ni vitu gani vya msingi Ili vinavyotakiwa kuwarahisishia kazi zenu tuwapatie. Leo tunagombana na kompyuta huko juu, kwa hali ninavyoiona sasa watendaji wetu wa kata wanatakiwa wapatiwe nao kompyuta. Sasa nyinyi wenyewe huku bado mnagombea huko. Na mimi sina muda wa kuwaangalia nyinyi. Mimi nawaangalia watendaji wangu wa kata. Yes, mnataka kwenda kuanza kufanya malipo kwenye mfumo. Kwa hiyo tuendelee kuangalia kuhusu vitendea kazi vitakavyowasaidia kwenye kutenda kazi zao kule, na hasa kulingana na hizi bajeti ambazo tunakwenda kuziandaa kwa mwaka ujao wa fedha. Naendelea kusisitiza wadau wote mliokuwa nao kule, wanapotoa michango yao yoyote ile, lazima ifuate utaratibu, lazima iheshimike ile michango yao, ndio lengo letu, itambulike wametoa hiki, kiingie kwenye system ya kawaida ili yasomeke mapato yao.
Niombe kutoa shukrani za dhati kwa mkurugenzi mtendaji wa wilaya na wahusika wote, wataalamu na wakuu wa idara walioshiriki kwa namna moja au nyingine kumshauri mkurugenzi kufanya mafunzo haya ya O&OD ili kusudi tuendane na wakati. Mifumo ya sasa ni mifumo ya wakati, tupende tusipende, hatuwezi kujitenga na dunia. Sisi tuko ndani ya nini? Ya dunia. Kila badiliko lazima na sisi tuendane nalo ili kusudi tuwe sambamba na wengine. Chunya sisi sio kisiwa, sisi Chunya ni sehemu ya wilaya za Tanzania hii, na ukiangalia Chunya ni Kongo. Kati ya wilaya za Tanzania hapa Chunya ni mojawapo katika wilaya zilizo Kongo. Tunamshukuru sana mkurugenzi na wote walioshiriki kwa namna moja au nyingine. Katika hili tumepata mafunzo ya siku moja. Haya tu peke yake yanaweza yasitoshe, kama ambavyo nimekwisha kueleza. Yale mengine yanayohusika katika vipengele vile vitatu vya siku tatu vinavyoweza kutuhusisha sisi, tungeweza kufanyiwa kama kuna uwezekano wa bajeti yoyote ile, vifanyiwe mambo haya yafanyike kwa pamoja. Sisi tulioko hapa idadi yetu tuko 63, lakini tulioko hapa yawezekana tujafika 63, lakini tumekuwa mabalozi wazuri sana, sababu watendaji wa kata kwa asilimia kubwa tuko hapa kama 100%, na wenzetu ambao hawajafika ni watendaji wa vijiji nao kwa kiasi fulani. Kupitia vitabu tulivyovipata na maelekezo tuliyojifunza, tutakwenda kukaa na wenzetu, tutawapitisha kama ambavyo mmetupitisha sisi, na tunahakikisha kwamba kazi itakwenda vizuri zaidi bila hata kusita mahali popote pale, itakwenda vizuri zaidi.
Mfumo wa O&OD ulioboreshwa ni mfumo ambao unatakiwa mafunzo yake yaendeshwe very intensive. Lakini tunaanzia wapi? Ni kwa kuanza na watendaji, mjue, alafu tuende tukafanyie kazi. Tutaendelea kuboresha kadri ya siku zinavyoenda. Lakini cha pili, tumeongea juu ya kuanza kutumia mfumo wa FAS, kwamba zile fedha zote tulizokuwa tunakusanya tunaita fedha mbichi, kwamba ukishakusanya unazitumia. Sasa hiyo tabia mwisho wake ni mwaka huu, itakapofika tarehe 30 Juni ndio mwisho wa matumizi ya aina hiyo. Kuanzia tarehe 1 Julai usifanye hiyo kazi tena. Kusanya hela yako, weka kwenye akaunti, omba malipo kuanzia tarehe 1 Julai. Lakini tumesema zile bajeti zenu zote hakikisha mmeziandaa. Hakikisha kwenye hizo fomu mmejaza miradi yote, na hakikisha mmeiweka kipaumbele kama ilivyoelekezwa. Ikija huku changamoto tunayoipata, mradi unaofikiria uwe wa kwanza, wewe umeweka watatu. Sisi tukiingia kwenye kata yako tunapita na mradi wa kwanza. Mara nyingi huwa tunasema unapopanga mipango tunaangalia mtiririko. Kwa mfano ni ujenzi wa madarasa. Tuna fedha tunasema lazima mwaka huu tujenge madarasa. Tutaanza kila kata, tutakuwa tunapitia tunaangalia kipaumbele cha kwanza, aliyeweka madarasa ndiyo tunayechukua. Kama umeweka madarasa ni kipaumbele cha tatu, hatutafika kwa sababu hela zitaisha kwa kipaumbele walioweka cha kwanza. Kwa hiyo kwenye kuchagua vipaumbele mkawe makini sana. Baada ya kusema hayo, naomba tu niseme kwamba Tunasisitiza usimamizi wa miradi ya maendeleo kama walivyosema, tukawasimamia walio chini yetu. Sasa hizi tuna fedha zile za serikali kuu, asilimia kubwa maeneo mengi bado, lakini tusimamie ubora, tusimamie matumizi bora ya fedha. Tumeongea hapa, ikiwezekana waandikie barua na mkurugenzi apate nakala, watendaji au wote wenye miradi, kwamba wasiandae quotation wakapitisha wakalipa kabla hujaiona. Ni vema ukaiona na ukaona kilichoandikwa ndani. Pitieni, jiridhisheni kabla haijaja kwa mkurugenzi, ili mkurugenzi awe na kazi nafuu ya kufanya maamuzi. Baada ya kusema hayo, mimi niwatakie tu siku njema, lakini naomba sasa nimkaribishe kaimu mkurugenzi aweze kutuahirishia mafunzo yetu, na siku nyingine itakapopatikana fursa, tunatamani sana kukaa pamoja kama hivi na kupeana uzoefu kwa pamoja.
Napenda nichukue nafasi hii kwanza niwapongeze sana, kwanza kwa kuitikia wito huu, lakini la pili kwa ushiriki wenu kikamilifu ambao mmeufanya katika mafunzo haya muhimu. Kwa hiyo tumefanya haya mafunzo ya O&OD ambayo tunasema ni fursa na vikwazo kwa maendeleo, ambayo serikali ilitaka ni juhudi ya serikali kutaka kuleta maboresho kwenye ngazi za msingi. Na ngazi ya msingi tunapozungumza katika halmashauri ni hiyo ngazi ambayo nyewe mliopo, kama alivyosema mwenyekiti wa mafunzo. Ngazi ya msingi ni nyewe kule mliopo, kule ndo kunakotekelezwa, ndo injini kabisa ya mambo yote yanayotekelezwa ndani ya halmashauri. Kwa hiyo tukilegea huko tuliko, maana yake halmashauri itakuwa imefeli, itakuwa imefeli. Kwa hiyo ninyi ni watu muhimu sana kama alivyosema bwana mwenyekiti, na sisi hilo tunalitambua. Lakini cha msingi, kila mmoja kwenye eneo lake ajue kwamba yeye alipo pale ana dhamana, ajue kwamba anatakiwa kuacha legacy. Unapotoka kata ya Mafyeko kwenda sijui Matundas, ulikotoka lazima wewe umeacha legacy, kwamba kuna vitu watu wakukumbuke ulivyovifanya. Tunaletewa fedha sasa hivi zinakuja kwenye ngazi ya msingi zote za miradi yote. Kwa hiyo hapo kunahitajika uadilifu wa hali ya juu, uadilifu wa hali ya juu katika matumizi ya hizo fedha. Fedha zile zinapita kwenye mikono ya watu wengi, lakini viongozi ni ninyi mlioko hapa. Kuna kamati za ujenzi, lakini ninyi ndio viongozi. Na ndio maana akasema kamati ya manunuzi ikiandaa manunuzi, inaporudisha vifaa imeshanunua, mnaomba muhtasari ambao walikuwa wamekaa, ambao waliainisha vifaa, mnahesabu kimoja, mnaangalia kimoja baada ya kingine. Kama walisema bati bando moja, lionekane liko bando moja pale. Simenti mifuko 100 ionekane mifuko 100. Nani? Lakini kikubwa zaidi, mwenyekiti, umethibitisha kwamba mafunzo mmeyapokea vizuri na kwamba mnaenda kufanya kazi ipasavyo, na nyie pia mtaenda kuwa walimu wa wengine. Kwa hiyo tunaomba kila mmoja kweli, kama alivyosema mwenyekiti, jambo hilo likatekelezeke kama lilivyozungumzwa, ili halmashauri yetu izidi kupaa, kwa sababu. Lakini la mwisho basi labda nizungumzie tena swala la ukiwa kwenye kata, nyewe wamesema ndio wakurugenzi. Kwa hiyo mambo yote yaliyoko ndani ya kata yako wewe ndo overall in charge, ni overall in charge. Isije ikatokea jambo fulani ukasema hili la sekta fulani, hili la sekta fulani. Hapana, wewe ndo overall in charge. Nawashukuru sana, nawatakia kila la heri. Maanake kuna andiko linalosema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, lakini nyie maarifa tumewapa, hamtaangamia. Uongo kweli? Asanteni sana.